Man istataa minkum an yanfaa akhahu falyaf'al, yoyote miongoni mwenu atakayeweza kumnufaisha ndugu yake kwa lolote, kwa chochote, basi amnufaishe. Ya kufanya katika namna ya kuwasaidia wengine ni mengi sana, lakini kwa haraka haraka tutaje mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni alislahu baina nnas, kuhangaikia kusuluhisha baina ya watu waliokosana. Ala ukhbirukum biafdhala min as-siyami was-sadaqati was-siyam, je, nisikuelezeni jambo ambalo fadhila zake ni kubwa? Masahaba akamwambia bala ya Rasulullah, tueleze ewe mtume wa Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, islahu dhati albain, ibada ambayo ina ujira kuliko swala ya sunna, kuliko funga ya sunna. Islahu dhati albain ni kusuluhisha baina ya wale waliokosana. Aidan katika kheri ambazo ni zenye kuwanufaisha wengine, tumefundishwa na Mtume ashafaatu wa nusratu almadhlum, kumtetea yule anayedhulumiwa, lakini pia kumwombea yule mwenye uhitaji. Aliwahi kutuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, mtetee ndugu yako sawa sawa anadhulumu au anadhulumiwa, mtetee. Tunaelewa namna gani ya kumtetea, utapambana ili asidhulumiwe, lakini huyu anayedhulumu huyu unamnusuru vipi? Qala alayhi salatu wassalam, tamna'uhu ani dhulmi fadhalika nasruhu. Huyu anayedhulumu jinsi ya kumnusuru ni kumzuia asidhulumu, na ukifanya hivyo umemnusuru, unamtoa katika madhambi. Unayepomnusuru anayedhulumiwa kadhalika umemsaidia. Na wengi miongoni mwetu analiweza hilo. Inawezekana kwa cheo ulichonacho unaweza kuona mtu anayekwa ndani na wewe una cheo ukasema toa hapa, hakuna haki inayotendeka. Umefanya haki. Na hakika katika matumizi mazuri ya nafasi ni pamoja na kutumia nafasi ulionayo katika kuisaidia jamii, sio kuikomoa jamii. Katika mifano ya yale mema aliyohimiza Mtume alayhi salatu wassalam tuyafanye ili kuwanufaisha wengine, qada'u hawaiji nnas umuman, ni kujitahidi kuwasaidia watu katika mambo yao kwa ujumla. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, yoyote ambaye atamfariji Muislamu kwa tatizo alilolipata miongoni mwa matatizo ya duniani, Allah naye atamfariji kwa kumtatulia mtu huyo matatizo ya duniani na kesho siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yoyote atakayemfanyia wepesi mwenye uzito, Allah naye atamfanyia wepesi katika mambo yake hapa duniani, lakini vile vile siku ya Kiyama mbele ya Allah azza wa jalla. Na maneno ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anasema, thalatha la ukafiuhum, kuna watu wa aina tatu siwezi kuwalipa kwa wema wanaonifanyia, wanifanyia wema mkubwa sana. Mtu wa kwanza anasema man badani bisalam, yule anayeanza kunisalimia amekuwa sababu ya mimi kupata thawabu. Mtu wa pili, man wasaa li fil majlis, yule ambaye nitakwenda sehemu nikae, yeye akajibanabana kidogo ili nipate nafasi ya kukaa. Na mtu wa tatu anasema man ighbarrat qadamahu yamshi ilayya yuridu taslima alayya, yule ambaye ametembea sehemu ananitafuta mimi na kinachomleta kwangu anakuja kunisalimia tu. Kisha akasema warabiu, na kuna mtu wanne, la yukafiuhu anni illa Allah, hakuna anayeweza kumlipa kwa wema alionifanyia isipokuwa Allah. Qila man huwa, akaulizwa nani huyo wanne, mbona umemtaja kwa umaalum? Akasema mtu wanne, rajulun nazala bihi amrun, ni mtu ambaye amesibiwa na jambo, tatizo, changamoto, masaibu. Fabata lailatahu yufakir biman yunziluhu, akalala usiku kucha anafikiria hii shida niende kwa nani ili nipate msaada. Thumma raani ahlan lidhalika faanzalahu bi, kisha baadaye akaona kwamba mimi ndiye ninayefaa, akaniletea matatizo yake nimtatulie, akaniletea shida zake nimsaidie. Mtu huyu amenifanyia wema mkubwa, siwezi kumlipa. Anayeweza kumlipa ni nani? Ni Allah. Na inapopita siku hajakutana na mtu anayemuomba, anajitilia wasiwasi katika maisha yake. Man istataa minkum an yanfaa akhahu falyafal, yoyote miongoni mwenu atakayeweza kumnufaisha ndugu yake basi na afanye, na huu ndio Uislamu.